Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Kama unakumbuka vizuri bwana, kulikuwa kuna issue ambayo ili happen hapo mwanzoni baada ya LUKAMBA kuanza kuwatupia madongo au Jabulani aliwekaga Insta story akasema kwamba kama msanii hayupo Marekani na pia vile vile photographer au videographer ambaye hayuko Marekani kwa muda huu, basi hujue kabisa bado ni ligi ndogo, yani akiwa anamaanisha kwamba msanii bado ni msanii mchanga kama hayuko Marekani kwa sasa, kwa sababu wasanii wote wakubwa wapo Marekani. Hiyo alikuwa anagusia issue nzima, kwa sababu ukizingatia kwamba yeye Jabulani alikuwa anafanya kazi mpaka leo hii katika lebo ya Konde Music Worldwide pale Konde Gang. Na pia vile vile ukiachana na hilo, pia vile vile ni kwamba Jabulani bwana anafanya mambo mengine kule, na sasa hivi ukizingatia wako Marekani kwa ajili ya issue nzima ya tour ya Harmonize, na pia vile vile kuna matamasha mawili ambapo kama jana nilikuwekea update kuhusiana na tamasha ambalo alikuwa akilifanya kule Harmonize Konde Boy kule Marekani, lile la One Africa Music Festival pale mjini New York City Marekani. So ukiachana hayo yote ni kwamba tokea Jabulani alivyosema kuhusiana na hiyo issue kwamba msanii kama hayuko Marekani basi yeye ni msanii mdogo, LUKAMBA alikerwa na hicho kitu, akaanza kuporomosha posti nyingi sana. Aliweka posti takribani kama 6 hivi, ukijumlisha pia aliweka na Insta story pale juu 2, akiwa anazungumzia issue hiyo hiyo, akiwa anasema kwamba mbona hamjawahi kufika, mnasema mko Marekani hamjawahi kufika Hollywood na vitu vingine kama hivyo. Sasa LUKAMBA ni kama vile ile issue ilikuwa imemkera, akaamua azungumze mambo mengi sana kuhusiana na hiyo situation, kwa sababu yeye Jabulani aliweka posti moja tu and then LUKAMBA akaweka posti kama 4 zikiwa zinazungumzia mada hiyo hiyo moja, and then baadaye Jabulani akaja akajibu tena kwa posti nyingine ambayo ndio ikaja ikaweka mambo bayana mpaka leo hii tukajua kwamba what's going on kwa upande wa LUKAMBA. Sasa kumbe kelele zote hizo ambazo LUKAMBA alikuwa akizipiga akiwa kama vile anatetea upande wa WCB, ambapo watu wengi sana tunajua kwamba alikuwa anafanya kazi hapo kwa muda mrefu, ni kwamba kumbe Jabulani akaja akatoboa siri kusema kwamba ndugu yenu nasikia akapunguzwa, sijui atakula wapi, sema kimeumana, I'm proud African boy, American boy, ameandika hivyo, I'm proudly American boy, akiwa anamaanisha kwamba bwana ndugu yenu kafukuzwa. Ina maana kwamba LUKAMBA, hii ilikuwa kama vile tetesi, anagusia kwamba LUKAMBA amefukuzwa pale Wasafi kwa sababu alikuwa ni official photographer wa Diamond na videographer wa Diamond. Sasa inasemekana kwamba amefukuzwa, na ndio maana hata juzi pia tulipita katika page ya LUKAMBA Instagram account yake, tukagundua kwamba kuna vitu fulani hivi vimebadilika sana, japokuwa sasa hivi anaendelea kusupport kazi au movement ambazo zinafanyika pale katika lebo ya WCB, lakini bado mambo yanaendelea. So ukiachana hiyo ni kwamba LUKAMBA bwana amekuwa akiendelea na project zake. Sasa hivi tumemuona kama vile kuna montage moja aliposti, kama vile ni kwamba inasemekana kwamba LUKAMBA bwana ameamua aingie katika upande wa movie. Hiyo pikipiki ni short ambazo alikuwa anapiga. Inasemekana kwamba jamaa bwana sasa hivi amejiingiza katika swala zima la movie. Yani LUKAMBA ameingia katika production ya movie kwa ujumla na kuigiza pamoja na production ya movie, lakini kwenye swala zima la kuwa kama videographer na photographer wa Diamond Platnumz ameamua amefukuzwa, yani in short. Hizo ndo tetesi ambazo zimesambaa sana sasa hivi mitandaoni, na yeye mwenyewe ameposti kipande akaandika kwamba bwana mtaniambia mnatakaje, akaandika hivyo baada ya kuweka hiyo posti ya kuhusiana na hicho kipande cha hiyo movie. Lakini ukiachana hayo yote ambayo yametokea bwana, ni kwamba LUKAMBA bwana ameposti pia vile vile baada ya kujibizana na Jabulani akaweka posti huku mbele kuhusiana na moja kati ya matamasha ambayo yanafanyika hivi karibuni, lakini akaweka tena posti ya kumuishi birthday Diamond Platnumz. Sasa katika hiyo posti ambayo ameiweka LUKAMBA ya kumuishi birthday Diamond Platnumz, ndipo hapo alipokuja Romy Jons na kutoboa siri. LUKAMBA ameposti picha ya Diamond afu akaweka pale kama njiwa, emoji za njiwa na keki, afu akasema kwamba happy birthday big boss Diamond Platnumz, more life bro. Romy Jons bwana akaja akajibu hapa kwa herufi kubwa. Romy Jons ambaye tunafahamu kwamba ndiye vice president wa pale WCB. Alafu pia vile vile ukiachana na hilo ni kwamba Romy Jons ndiye official DJ wa Diamond Platnumz na ni mdogo, ni kaka wa Diamond Platnumz, yani ni mtu ambaye wamekuwa pamoja, wamelelewa pamoja, na inasemekana kwamba Romy Jons amenyonya ziwa la mama yake Diamond Platnumz, kwa sababu kipindi hicho Romy Jons mambo yalikuwa ni mengi, alikuwa anasafiri sana. So ni watu ambao wana bond kubwa, wamehaso pamoja since way back, na Romy Jons alikuwa ni Mnyamwezi tokea kitambo, kwa hiyo alikuwa anajuana na watu wengi sana Dar es Salaam. Kwa hiyo Diamond, wakati inasemekana kwamba Diamond katika mafanikio yake ya muziki alikuwa wakati anaanza kuimba alikuwa hajuani na watu, kwa sababu alikuwa ni mtoto anafanya business zake afa anajifungia ndani. Romy Jons ndo aliyemchukua Diamond kumtambulisha kwa baadhi ya watu ambao ni maarufu au maproducer pale Dar es Salaam. So Romy Jons ni mtu wa muhimu sana kwa Diamond. Sasa Romy Jons bwana akaja akamuumbua hapa baada ya LUKAMBA kuwishi birthday, kumuishi Diamond birthday. Ni kwamba Romy Jons akaja akaandika hapa, bwana si umefukuzwa kazi wewe? LUKAMBA akaja akajibu najikomba komba bro, ameandika hivyo ye mwenyewe LUKAMBA kwamba anajikomba kwa bosi Diamond Platnumz ili arudishwe kazini. Lakini haikuishia hapo, akaweka tena posti nyingine akiwa LUKAMBA amepiga picha na Diamond tena kipindi kile alipoenda Marekani, ambapo Baba Levo akasema, akaweka emoji nyingi sana za kucheka, alafu akaandika Bamwizi, alafu Karima Story akaja akasema kwamba naona anajipostia hata bosi haji kulike. Ameandika hivyo Karima Story, tena akaja kumuumbua tena kwa mara nyingine LUKAMBA kwamba anaposti picha akiwa na Diamond, lakini Diamond wala haji kulike, tofauti kabisa na ilivyokuwepo hapo zamani kwamba LUKAMBA kila anachofanya Diamond anakuja kusupport. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen, lakini pia vile vile hatuishii hapo bwana, hili sakata limekuwa ni zito. LUKAMBA kajitafutia matatizo baada ya kuchokoza upande wa pili Konde Music Worldwide. Diamond ameona kama vile jamaa analeta shobo upande wa pili, akamtimua kazi. So page nyingi sana hapa Bongo bwana zimeposti kuhusiana na hiyo situation kiukweli. Na Romy Jons ndiye aliyekuja kuweka mambo, aliyekuja kusanua watu kwamba jamaa amefukuzwa kazi pale Wasafi. So kulikuwa kuna jamaa mwingine tena, kuna posti nyingine ilikuwa imesambaa huko mitandaoni, ambapo posti hii bwana ilikuwa inamuhusu pia LUKAMBA. Romy Jons amepita nayo ameiona. Kuna jamaa anaitwa Face Killer 22 ameandika kwamba bwana nunua miswaki, ameandika kwamba bwana nanunua miswaki used. Huyu jamaa ni mtu wa vituko vituko, yeye ameandika hivyo kwamba ananunua miswaki used. Sasa Romy Jons akaja tena hapa hapa akaandika tena comment, akaandika kwamba bwana muuzie mdogo wangu LUKAMBA na sasa hivi hana kazi. Ameandika hivyo kwamba LUKAMBA bwana kafukuzwa kazi pale Wasafi. Sasa hatujajua kwamba nini kinaendelea, na ndio maana hata upande wa pili ukiangalia inaonyesha kwamba hii familia ina siri kubwa sana imetokea, kwa sababu LUKAMBA ni kipenzi cha Mama Dangote. Yaani LUKAMBA na mama yake Diamond Platnumz ni wanaiva kupitiliza. Sasa inasemekana kwamba Shamte ameachana na Mama Dangote na LUKAMBA pia kafukuzwa kazi, na hata kwenye party ya Diamond Platnumz Mama Dangote hakuwepo. Sasa haijulikani nini hasa kipo, lakini sisi tutakifuatilia kiundani sana ili tujue kwamba nini kime happen. So mambo ni mengi na comment zimekuwa ni nyingi, lakini kuwa karibu nasi, tutakuletea update zaidi kuhusiana na swala hili. Lakini kwa sasa tunaishia hapa. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.